Simba na Yanga vimekuwa nominees katika vilabu bora vya Afrika ambao vinawania tuzo ya klabu bora ya Afrika kwa upande wa wanaume, ambao Simba na Yanga vimekuwa moja kati ya vilabu hivyo ambavyo vinawania, ambavyo ni vilabu 10 vimeweza kuweka katika nominees, lakini vilabu ambavyo wanachuana navyo ni Atletico de Rwanda hii, lakini TP Mazembe wamo ndani, Ahly FC wamo ndani, Zamalek Sports Club wamo ndani, Dream FC yumo ndani, RS Berkane wamo ndani, Mamelodi Sundowns wamo ndani pamoja na ES Tunis pia wamo ndani. Lakini kwa upande wa Yanga pia wame kitu kikubwa, wameweza kutoa pia golikipa ambaye anawania golikipa wa mwaka kwa wanaume katika michuano ya Afrika, ambapo ni Djigui Diarra. Tunafahamu ya kwamba ni golikipa wa timu ya taifa ya Mali, lakini pia ni klabu ya Young Africans, na hivyo amechaguliwa kuwa humu akichuana na magolikipa wafuatao: Osama Beniboti ambaye ni golikipa wa USM Alger ambaye pia ni golikipa wa Algeria, golikipa Andre Onana ambaye ni golikipa wa Manchester United ambaye pia ni golikipa wa Cameroon, timu ya taifa hii, na Yahya Fofana pia ambaye ni golikipa wa Angers, lakini pia ni Cote d'Ivoire huu tunafahamu, lakini pia Lionel Mpasi golikipa wa DR Congo, Mustafa Shobeir golikipa wa Egypt ambaye ni golikipa wa Ahly pia, Djigui Diarra kama ambavyo nimetaja golikipa wa Mali ambaye pia ni golikipa wa Young Africans, bila kusahau Muniri El Kajoui, huyu ni golikipa wa Morocco ambaye pia ni golikipa wa RS Berkane. Stanley Nwabali ni golikipa wa Nigeria ambaye pia ni golikipa wa Chippa United FC. Ronwen Williams ambaye ni golikipa wa South Africa ambaye pia ni golikipa wa Mamelodi Sundowns. Lakini anayemaliza hapa ni anaitwa Amanal Memiche ambaye huyu ni golikipa wa Tunisia ambaye pia ni golikipa wa AS Tunis. Hawa ndio magolikipa ambao wameingia katika kinyang'anyiro cha kuwania golikipa bora, huku tukiwataja pia katika vilabu Simba na Yanga wamepata nafasi hiyo ya kuchuana na vilabu vikubwa bora Afrika ili kuona namna gani wanaenda kupambania kupata hiyo nafasi. Kuwa nominees tu katika vilabu hivi, lakini pia kwa golikipa Djigui Diarra ni moja kati ya ishara nzuri kwa ligi yetu ya Tanzania kuonesha kwamba ubora unaendelea kuongezeka kila siku. Kwa upande huo, Yanga wanaingia kuwa nominizi mara mbili mfululizo, lakini Simba inakuwa mara yao ya kwanza kuingia katika nominizi hii. Tujuze maoni yako kuhusiana na nafasi hizi ambazo Simba na Yanga wameweza kuzipata kuwa nominizi katika tuzo hizi za Afrika. Maoni yako ni yapi? Lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.